Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi alladhi yuliju al-layla fi an-nahari wa yuliju an-nahara fi al-layl. Walhamdulillah. Ama ndugu zangu, kila sifa njema, ukuu na utukufu anastahili Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahabati zake na dhuriyati zake na wake zake kwa ujumla mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, leo nazungumzia swala zima la dini. Dini ziko nyingi sana, lakini kabla hatujaanza kucomplain au kujiuliza kwa nini nimesema, kwanza tufahamu dini ni kitu gani. Ndugu zangu, unapozungumziwa dini, panazungumziwa complete system ya mfumo wa maisha, mfumo wa maisha ya wanadamu kwa ujumla. Ndio tunazungumzia kitu kinachoitwa dini. Ndio maana kabla ya Uislamu dini kuweza kutangazwa, palikuwa pana mfumo wa maisha ya Ahlul Kitab, ilikuwa ni dini ya watu wa kitabu. Halikadhalika, kabla ya hapo kulikuwa kuna dini ya wale Warumi, mfumo wa maisha ya watu wa Rumi. Kabla ya hapo kulikuwa kuna mfumo wa maisha ya kipagani, wale Mongolian, walikuwa wanaitwa Mongolian, walikuwa wamejizatiti katika maeneo ya Iran kule kwa zamani, na Korea huko wapi, China wapi, walikuwa wakiitwa Mongolian Empire. Walikuwa ni maisha wa dini yao ya kipagani hiyo. Kwa tunaposema dini tunamaanisha mfumo wa maisha ambao ndani yake ni complete system. Tunapoona leo duniani kuna mfumo wa dini ya demokrasia. Democracy, dini yani mfumo wa maisha ya kidemokrasia. Ndani yake kuna rais, makamu, sheria, elimu, afya na kila kitu. Na ndio dini inavyotakiwa kuwa, inaitwa dini. Sasa dini ziko nyingi, walakini ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia na kuiteua kuwa ndio watu waifuate na waishi kwayo ni Uislamu. Ndio maana katika Suratul Imran aya nambari 19 Allah anasema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na Allah amemtuma mtume kuja kusimamisha huu Uislamu ili watu wauishi, watu waufuate. Anasema katika Qur'ani pia anasema hatukumtuma mtume, tumekutuma wewe mtume wetu wewe Muhammad na dini hii ya haki ili ikapate kuzishinda dini zote, ikapate kuzishinda dini zote, iwe ndio kiongozi na isimamie maisha ya watu na kuhukumu na kuwapa watu sheria, utaratibu wa maisha, namna kuishi. Kwa hivyo ndugu zangu, dini ni mfumo wa maisha. Unapoambia Muislamu yupo ndani ya dini kamili, maanake yupo ndani ya mfumo wa maisha ya kidini kikamilifu chake. Tahadhari inapatikana katika Qur'ani mara kibao. Allah anasema atakayefuata dini isiyokuwa Uislamu huyu atakuwa katika hasara siku ya Kiyama. Rejea katika Sura Al-Imran aya nambari 85. Allah anasema atakayefuata dini isiyokuwa Uislamu, mja huyu atakuwa katika hasara siku ya Kiyama. Atakayeshindwa kufuata ule mfumo wa maisha ya Kiislamu, yani dini kwa maana, huyu atakuwa katika hasara katika siku ya Kiyama. Sasa ndugu zangu, hii aya watu wengi tukisoma tunajua inahusu watu wengine, sio sisi Waislamu wa zama hizi. Nikuulize ndugu yangu, tunaishi katika ndani ya dini kamili kiasi kwamba kikatupelekea tusione hii aya inatupointi sisi, tuwatafute wengine? Tushafahamu sasa nini maana ya dini, tushafahamu kweli dini zipo nyingi, watu wanaunda, washirikina wanaunda, Lakini Allah kaunda dini yake, system yake, na kuiapisha na kuiridhia na kuipitisha iweze kutangazwa na isimamishwe. Ni wazi sisi leo hatuishi ndani ya ile dini, tupo ndani ya dini nyingine ambayo ni ya demokrasia, kitu ambacho tukiondoka leo na tukafa, tunakufa katika vifo vya kijahili. Mtume anasema Muislamu yoyote ambaye atakufa kifo ambacho yuko nje ya bai'a, kiapo kwa amiri au khalifa, huyu Muislamu anakufa kifo cha kijahili. Na kufa kifo cha kijahili maana yake unakufa kifo cha hasara, unapata hasara kwenye hicho kifo. Kwa ndugu zangu, tunapaswa zaidi tutambue hili, tunapaswa zaidi tuzidishe sana kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu atusimamie na atuongoze, atunusuru katika mitihani mikubwa ambayo tunayo na iliyoko mbele yetu, ili tuweze kunusurika. Tuweze kunusurika ndugu zangu, tuko kipindi kizito sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.